Ya mtumishi tunaona kwamba ina upungufu wa bati 80, milango mitano na madirisha manne, saruji mifuko 40. Na leo hii kama ulivyosema mwenyekiti wangu kasema hapana, hii nyumba imekuwa ni ya muda mrefu sana. Lakini nakumbuka waheshimiwa madiwani, mwaka jana, mwaka juzi tulienda kuitembelea, tukapeana targets, tukasema hii nyumba ikifika 2024 hii nyumba ninaomba iwe imeshamalizika, lakini mpaka leo hii nyumba hii haijamalizika. Nafikiri ni mapenzi yake Mungu au namna atakavyotupangia hiyo nyumba kuisha, lakini mimi naomba kusema hii nyumba kabla ya 2025 kwa uwezo wake Mungu, nyumba hii iwe imekamilika. Katibu wetu huyu anafanya kazi nzuri sana, na ili aendelee kufanya kazi vizuri, anatakiwa aishi katika sehemu iliyokuwa nzuri, ili akae kwa utulivu, asiwaze sijui kodi, asiwaze sijui vitu gani, ili aendelee kututumikia vizuri. Kwa hiyo leo hii nitakabidhi bati 80, nitakabidhi mbao 110 zote kwa ajili ya kupaua, nitakabidhi misumari kilo 5, lakini pia kuna mifuko 20. Hii mifuko si kwa nyumba yetu hii, kwa sababu hili ni hitaji nilikuwa sijapewa, lakini itakuja mifuko hiyo. Hii tunapeleka pale msikitini. Asubuhi nilipokuwa nakuja, Mheshimiwa Isa aliniambia tuna msikiti tunajenga, dada nipe hata mifuko mitano. Kwa hiyo nikasema nikatafuta tafuta tukapata mifuko 20, lakini naileta ipeleka msikitini. Sasa niwaombe ndugu zangu wote tushirikiane kwa chochote mtu alichokuwa nacho kwa namna yoyote, tushirikiane ili nyumba ya katibu wetu iweze kukamilika, na mimi pia nitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha nyumba hii inakamilika.
Tunaamini kwamba nyumba ya mtumishi inakwenda kukamilika. Umetukabidhi bati 80 na mbao 110. Piga makofi.